Nyote mnaohudhuria, na mimi tena nataka kufungua, lakini ikiwa ufunguaji wangu ni kuwaandaa mashekhe zetu walioalikwa na shekhe ili watabaruku na kisomo hiki. Kisa hiki kama alivyoeleza mtangulizi, baadhi ya watu ambao hawajishughulishi na ilmu wanaweza kuona ni kisa tu kimeelezwa, lakini kisa hiki ni hadithi za Nabii Muhammad zimeondolewa sana, na baada yake Sahibu Dirdir akakifanya yeye ni kisa, lakini maelezo yote yapo kwenye Sahihaini. Ndugu zangu, safari hii kama ilivyoelezwa ni muujiza, na ni muujiza kwelikweli. Al-Imamu Zamakhshari rahimahullahu ta'ala kwenye tafsiri yake Al-Kashaf, na aya hapa, aya ya kwanza iliyoanza kwenye kitabu changu ni hiyo, alafu nitakwenda kwenye maelezo. Kwa nini Mungu aanze kusema subhana? Kwa nini Allah asingetumia tamko jingine lolote? Na Allah ameleta subhana ikiwa ni masdar. Kwa nini alete masdar iliyo katika wizani wa fa'alani? Kwa nini asilete wizani wa taf'il? Kwa nini? Kuonesha kinachokuja mbele kinapishana na mazoea ya watu walivyozoea. Ujio wa subhana, alafu mbele muone Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu hakutaka kuleta fi'li yeyote, Allah akasema asra. Kwa nini asra? Zamakhshari amesema hamza hii tufidu tamkin, alhamzatu huna litamkin. Kwa nini unapofika hapa Darul Mustafa ukamkuta mtoto mdogo wa miaka 2 yupo juu ya ule mti, alafu ukamuuliza nani kakupandisha, akasema ni Sheikh Omar, kuna maswali tena ya kuuliza? Kwa hiyo Mtume hakusema nimeenda mbinguni. Mungu anasema kutakata na maovu na machafu ni kwa yule aliyempeleka mja wake. Sallu ala nabii. Kwa hiyo safari hii kuna khilafu nyingi mno za ulama mno, lakini khilafu zote zinavunjwa na aya hii. La masagha lijtihadi maa mauridi nas, hakuna nafasi ya jitihada wakati nasi imekuja moja kwa moja. Kwa hiyo Ahlusunna wal Jamaa wanakubali Mtume alikwenda mbinguni kwa mwili wake na roho yake. Kipi kinachomaliza hili? Biabdihi, imekuja idafatu tashrif, haiwezi kuwa biabdihi awe hana mwili, ana roho tu. Ndugu Waislamu, maneno ninayafungua ni maelezo moja kwa moja ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Fuad kwenye kitabu chake Al-Lulu wal Marjan, hadithi hii kwake ameweka ni hadithi ya 48, ikiwa ni tarjama ya Sahihi Muslim. Maelezo ni haya yafuatayo: Bainama nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati wa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fil hijri, akiwa katika maeneo ya Hijri Ismail. Na kwa nini ije bainama nabii? Kwa nini ije dharf? Kuonesha Mtume alikuwa sehemu maalum. Ilipokuja baina ikiwa ni dharfu, yaonesha Mtume alikuwa kwenye sehemu ikiwa kuna maandalizi rasmi ya safari hiyo. Shekhe anasema Inda albayt, Mtume akiwa mbele ya Kaaba, murtajian, akiwa ni mwenye kulala ubavu, baina rajulaini, kati ya watu wawili. Tayib, hapa kuna faida nyingi zimeelezwa na wanachuoni. Kwa nini Mtume alale kati ya watu wawili? Ni ishara watu wa jinsia moja wanaweza kulala watatu mpaka wanne, lakini shuka isiwe moja. Tunapata faida. Kwa hiyo maandalizi ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mafundisho kwetu. Mtume alilala kati ya watu wawili, na rajulani hawa nadhani wameeleza wenyewe ulama ni Amru wa Hamza, lakini pia ibnu ammi ambaye ni Jaafar ibnu Abi Talib. Ibn Asakir amejaribu kutafiti sana na kufanya bahthi za kielimu hapa. Kwa nini Mtume asingelilala na Sayyidina Uthman na Sayyidina Abubakar, akalala na Sayyidina Ali? Kwa nini alale na hawa ndugu wawili? Kuonyesha mabwana hawa, Ibn Asakir anasema ndio walikuwa wanajua maisha ya ndani ya Nabii Muhammad. Kulala ami yake Hamza na Jaafar, hawa ndio walikuwa watu wa ndani wanaofahamu maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ni kiongozi mkubwa mno, lakini yako ya ndani, kwa sababu si ndugu, hakuweza kuyafahamu. Ndiyo sababu ya kulala watu wawili hawa wakiwa ni ndugu. Kwa hiyo na ingelikuwa hii kitabu sio cha kusoma siku moja kabisa, na tofauti na watu tunavyofikiria, kitabu hiki kingesema kisome basi miaka 20 iliyopita hakijaisha. Maanake kila mahala kuna faida. Siku aliacha kueleza ustadi hapa. Kwa nini iwe safari ya Maka Baitul Maqdis? Kwa nini isiwe safari Maka Yaman? Na somo kitabu darasa hii ina alaka ya akida kubwa mno mno. Ani kwenye mafunzo ya akida kuna vitu vingi mno humu ndani, ni kwa sababu muda hautoshi. Kwa nini iwe safari ya mbinguni? Mtume si angepelekwa hata Marekani? Kwa nini hiyo ni Baitul Maqdis? Ndugu Waislamu, Mtume akiwa amelala kati ya watu wawili, anasema in atahu rajulani idh fujaa ghafla, walimwijia watu wawili ambao watu hao ni Jibril wa Mikail na Mikail wa maahuma, na akiwa ameambatana na hawa wa maahuma, na wakiwa wameambatana hawa wawili, malakun akharu, na malaika mwingine. Ulama wanasema alikuwa hapa Israfil alayhi salam. Pia kuna faida, si walitosha wawili, kwa sababu Jibril ni malaika na nguvu kuliko malaika mwingine na Mikail. Kwa nini Israfil? Kuonyesha safari ya watu wawili si sunna. Sunna ya safari ni kuanzia watu watatu, ndiyo maana akaongezeka Israfil kwenye safari hii, ingawa ukifuatilia kisa huwezi kumwona Israfili kama alishughulika na chochote wala hakutajwa. Kwa hiyo unaposafiri safari hasa ni watu wawili, ya watu watatu. Ikitokea mwenzako mmoja amepata madhara na mko wawili, bado msaada haupo, mpaka nikatoa taarifa eneo husika, kama ni maiti, kama kuna wanyama wakali watakuwa wamekwisha mzuru tayari. Lakini tukiwa watatu, mmoja atakwenda kutoa taarifa, mwingine atabaki na mwenzetu aliye na tatizo. Ndiyo faida ya kuwa na Israfili, naye alionekana, ingawa hakutajwa kushughulika na chochote. Ndugu Waislamu, safari hiyo baada ya mabwana hawa malaika wakubwa kuhudhuria pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hapa alikuwako msimamizi wa hili Jibril alayhi salam. Na ni faida pia, mkiwa wewe ni kiongozi, wewe ni mtawala kwenye nyumba, lazima apatikane kiongozi. Fahatamaluhu, mabwana wale wakamchukua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta jau bihi, mpaka wakaenda naye ila Zamzama, Kwenye kisima cha maji ya Zamzam. Fastalqahu, kilichofanyika wakamlaza chali ala dhahri, kwa mgongo wake. Fatawallahu, akalisimamia jambo hilo, minhuma, katika hao malaika wawili, Jibrilu alayhi salatu wassalam. Tayib, kwa nini asimamie Jibril alayhi salatu wassalam na sio yule mwenzake? Tayib, huyu ndiye raisul malaika, na huyu ndiye mfundishaji wa manabii wote, na huyu ndiye anayetoa adhabu ikiwa darsa zake alizoagizwa na Allah amezitoa hazikukubaliwa, yeye ndiye mhusika wa kwanza. Na ifuatilie vizuri, ukifuatilia Qur'ani, hata aliyekwenda kuangamiza kwa watu wa Nuh alikuwa ni yeye huyo huyo Sayyidina Jibril, akiwa ni kiongozi na malaika huyu. Alhamdulillah, ulimwengu wa magharibi sasa unaamini hivi. Ulimwengu wa magharibi kuhusu safari hii ya Nabii Muhammad unaamini, na ikiwa wewe ni mwanachuoni wa leo, tunatakiwa tujifunze mambo mengi sana. Tunatakiwa kufuatilia alilmu buhuthia alhadithia, elimu za tafiti za sayansi za kileo. Yako mambo amesema Nabii Muhammad, ulimwengu wa magharibi umekwisha thibitisha na watu wamesilimu kwa sababu ya mambo hayo. Moja ya mambo hayo ni hadithi iliyo kwenye Bulughul Maram. Mtume anasema nzi akiangukia kwenye kinywaji mzamishe, halafu mtoe, baada ya hapo endelea kunywa kinywaji chako. Wanasayansi wengi wa magharibi wamethibitisha ni kweli, katika ubao mbili za mbu za nzi, ubao mmoja una maradhi na mwingine una tiba. Kwa hiyo Mtume Muhammad katika safari hii ilikuwa ni kufundishwa mambo mengi. Moja hilo tumeona kwanza, maandalizi ya safari. Mtume alitoa taarifa kwa ndugu wa karibu, unamuona kalala ami yake Hamza na Abu pamoja na Jaafar. Lakini pia safari hiyo ilikuwa pia na maandalizi muhimu. Anasema wa fi riwaya, katika mapokezi mengine, furija saqfu baiti, Mtume anasema ilipasuliwa dari ya nyumba yangu, kwa maana juu ya nyumba Sayyidina Jibril alayhi salam. Kwenye riwaya hii inaonekana alipitia juu ya nyumba na hakupitia mlangoni. Subhanallah, kuna faida gani hapa? Kwa nini Sayyidina Jibril alayhi salam asingeingilia mlangoni tu, apitia juu vipi? Muda hautoshi niendelee na maelezo, lakini kuna faida kubwa kubwa kubwa. Basi anasema ilipasuliwa dari ya nyumba yangu, fanazala Jibrilu, akashukia Jibril alayhi salam. Baada ya hapo fashaqa, Sayyidina Jibril alayhi salam akapasua min thughrat nahri, kutoka katika kitovu cha shingo yake Mtume, ila asfali batni, mpaka chini ya tumbo lake. Subhanallah, mtu wa kwanza kufanyiwa operation ni Nabii Muhammad, na hili anafanyiwa ilikuwa ni awamu ya tatu, anafanyiwa hivi ni awamu ya tatu. Kwa hiyo ulimwengu alamu nawawi, ulimwengu wa kimaendeleo huu uendelee utakavyoendelea, hauwezi kuvuka maisha na matukio ya Nabii Muhammad. Ulimwengu uchangamke utakavyochangamka, hauwezi kupita uwezo na ubora wa masahaba wa Nabii Muhammad. Mtume anapasuliwa. Kwa nini apasuliwe? Hapa Ibn Hazm al-Andalusi ameeleza masala mengi sana wakati akitia taaliki ya Al-Mumti' ala Zad al-Mustaqni, kitabu cha Ibn Qayyim, kwamba kwa nini apasuliwe. Kwanza, moja ya faida anasema ilikuwa ni kubadilishwa bi'atu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, mazingira ya mtume ya duniani, na sasa anataka kupanda kwenda mbinguni. Kwa sababu ukisema mtume alikuwa bado ana makorokoro yako, alishafanyiwa akiwa anaandaliwa kuwa ni mtume. Sasa apasuliwa nini?
Alikuwa anapewa vitu sensi zitakazomwezesha kuvuka kwenda huko bila kuwa na madhara ya aina yoyote. Ndugu Waislamu, kama nilivyosema, mimi nilikuwa nafungua, kuna mashehe zetu walioandaliwa na shekhe hapa kwa ajili ya kutabaruku na kisa hiki, lakini mwisho wa mazungumzo yangu tufungue mlango wa kuikimbilia ilmu. Kisa hiki ukikikanusha wewe ni kafiri. Narudia tena, kisa hiki ukipinga, ukisema hakikutokea, wewe ni kafiri, unatakiwa utamkishwe shahada. Wewe si Muislamu kabisa kabisa. Kisa hiki na hata kama hakikusomwa kipindi cha maswahaba na ulama hawakusoma, lakini mithali ni mawaidha, si neno, tusomeane kwa ajili ya kukumbusha watu. Nifike mwisho hapa kwa sababu ya muda.